of God. There is this part of goodwill, that is goodwill, and there is this part of acceptable will. Then we have the last one, the perfect will of God. What do you mean first by the good will of God? It's just a general goodwill of God. What he wants from us, what we can see, that is presentable before God. But sometimes it can confuse somebody. It can confuse somebody. If you take, for example, by the perfect will of God, the perfect will of God, the acceptable will of God, that the good will of God. Those three things, those three wills of God, they grow. You grow from good will of God to acceptable will of God, then to perfect will of God. You see, like in the good will of God, I have an example of somebody like you want to do something, eh? You want a house, is it? You want a house, and you say you want to pray about it. Okay, it is a good will. It is a good will. Eh? You want it is, and it is a format of God, eh? To pray that you get what you want. Good will. You want to marry because you see you are old enough to get married. Eh? That is just another good will of God. You want to preach the gospel everywhere from Kenya, because the word of God says we can preach anywhere. It's perfect of will of God. That is no, it is a good will of God. About the acceptable will of God. It's somehow tricky. Acceptable is acceptable will of God. You see, the children of Israel, once they sat down and said that they want a king, like other nations. They want a king whom they can see with their own eyes, forgetting that the Lord was their king. And God knew that they were doing wrong. And he himself participated in helping them to get a king, because they prayed and Samuel was told by God, what they ask, I will give them. And he gave them Saul. But he gave them in a command. Know what I have given you, what I have given them, they will come to regret in future. But God participated to according to what they demanded, so that they can accommodate that acceptable will of God. Are you together? Are you together? Wana kuna mtu amepotea. And that kind of acceptance of that will can bring, if you remain there, can bring destructions upon your life. You can have a house which you have no business in it, hata hauoni maana yake. You can have a marriage, you prayed about it. Hata mtu akikuuliza, hata mimi niliomba tu, hata nilipiga maombi. Lakini ile maombi ulipiga, wewe ndio ulikuwa unaongea, sio Mungu alikuwa anaongea. Are you together? It is you who was asking God, but not God telling you what he is going to do upon your life. But at that stage of accepting will, when you received what you attended to attain, you forgot there is another stage. It is not final. Is it? Naonyesha tu, okay, mpangilio ya Mungu. Tusije Mungu akatufanyia mambo tumefika, tukaona tumefika. Tujue ya kwamba mahali Mungu ametufikisha kuna zaidi ambayo ametuwekea, ambayo hata hatujaiona wala kuisikia. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kama ile ya hiyo goodwill, there was this man Abraham. Abraham was told by God to leave his family, and God was to take him somewhere so that he can bless him. Yes? According to the will of God. And okay, it is why God not bless him when he was still in that neighborhood? Why God take a step of telling him, come out from your family to a place where I'm taking you so that I can bless you? Why not there? Why not Jesus, when he told his disciples and he sent his disciples that you can go and tell my disciples to I will meet them at Galilee. Why? Why not at where he was, at Capernaum? Why at Galilee? Okay, meaning this transition, they have benefits and consequences. If you not obey, you will suffer. And if you obey and you remain in the same level, still you will suffer. But if you continue pursuing, you'll meet the perfect will of God. Praise the Lord. Are we together? Are we learning something? Bwana Yesu asifiwe. The perfect will of God. You see the story of Balak and Balaam. Balak was a king who was well up. Eh? He had a lot of wealth, but he feared another tribe, another nation of Israel that erupted from nowhere, and they grew mightily. And he decided to do bad things about the children of Israel, and he sent a prophet called Balaam. Balaam came to Balak, and Balak told Balaam, curse this nation. And Balaam agreed. He did it once, and God refused. God did not obey. He did not agree to the plea the Balaam had suggested according to the word of Balak. Second time, he pursued before God, and God refused. Third time, he pursued again, and God agreed. Do you know, it looks like there is a confusion somewhere. Is it? Between God and Balaam and Balak. Between God and Balaam, it seems as if there is something fishy somewhere, of which God is knowing that nobody can curse a blessed nation. But here is somebody who is pleading with God that he can be given permission to curse that uncursed nation. And God is telling him, just go. But the cost, the man Balaam alipatana nayo kwa njia, si ni wakati ile punda ili punda umeshaiongea, unaona punda inaongea hata siku hizi punda inaongeaga kweli. Lakini nasema okay, there are some consequences by pursuing God to do some things as somehow they are not in the mind of God, but God is still engaging himself to help you. And to my revelation, I see as if he is trying to help you to reach that level. After reaching there, what else? Are you comfortable at that level? Are you comfortable with that? Or are you going to pursue more? Balaam knew After he met with the angel of the Lord, he knew, oh, it's not well. He knew. Mpaka sasa ulimi ikageuka. Ikageuka. No one can curse a blessed nation. Lakini alielewa. Yeye alipata kuona yenyewe kweli hapa hata ni vile nilikuwa nafosiwa kufanya, nimefanya in the wrong way. Kwa hivyo kuna vile Mungu anaweza kukusukuma, kuna vile unaweza sukuma Mungu, nahitaji hii na hii na hii, unapata, unatosheka, unasahau tena there is another side of God. Bwana Yesu asifiwe. Na after then Numbers 22:28, then I can see the word here, the word of the Lord. The Lord, and then the Lord opened the mouth of the donkey, and he said to Balaam, what have I done to you that you have struck me these 3 times? So you know, na kwanza juu punda ilifika mahali inaona malaika, Balaam haoni malaika, ni kipofu juu ye haoni beyond ya vile yeye ana target kufanya. Is it? Haoni beyond. Lakini alipoona punda tena sasa imeogea, imeweka gia ingine ya kuogea. Hajawahi kuona punda ikiogea maisha yake, lakini punda ilimwogelesha. Sasa hapo ndio akaona sasa hapa kuna moto. Hapa kumeharibika. Na sasa maybe sasa vile Mungu sasa akamwambia, malaika wa Mungu akasema sasa huwezi laani watu ambao ni wa mabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri sana tujielewe, kusimama vizuri. Kama Mungu amesema hata hii mwaka anatuinua katika maeneo hiyo ya kupanuliwa in high dimensions, in high levels. Tusikae tu hapo, tusirege tu hapo. Kuna mambo mingi Mungu anatuhitaji. Tukirega ile kupitia neno lake, na lile neno bado linatupatia another dimensions, inatupatia mwelekeo na mawazo ambayo imepanuka, na vile ambapo hizo ahadi zinapotufikia, tusije tukafika mahali ambako itatufanya tukue tumetosheka. Bwana Yesu asifiwe. Juu hii mwaka watu watabarikiwa. I know that watu watabarikiwa, na zile baraka ambazo sasa atawabariki nazo isije ikafika mahali ambako sasa hapo ndipo mwisho wake. We have to put another gear of knowing the word of God, doing the word of God, meditating through the word of God, acting the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Be ye transformed, be ye not transformed in this world, but be ye transformed. Do not be conformed. Be ye not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I hope tunarani kitu. Sasa hata laptop kama ime, by the way, Mungu ni wa maajabu sababu. Okay, testimony kiasi. By the way, nilikuwa usiku ni hata sijalala. Surely sijalala nikiwa kwa hiyo laptop. Hebu imagine surely.
You know mambo zingine hata by the way haki, anyway sijalala nikijaribu kupanga vile, na hiyo kitu nimerelate na kuna wakati Pastor Ruth aliniambia, Papa Mwangi, nimekuja na iPad, ndio nilimpata Sunday school. iPad, message yangu yote ile nilikuwa nimefanya preparation, sijui nimeguza wapi, imepotea yote. Sasa alikuwa Sunday school peke yake kwa kona akiwa anajaribu kufanya nini? At least kujaribu kujirefresh. Sasa unaona sasa hii imenipata off guard. Surely imenipata tu off guard. Lakini haijalishi, si mmejua kitu, si mmesoma kitu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Do not be conformed to this world, because you are already saved. Na mtu ambaye ameokoka haongei kama watu wa dunia. Hasemi mimi nakuwaga na kahasira. Ate mtu tu sijui ka kitu kadogo akikufanyikia, ai, huyo mtu atajua mimi ni nani. Atajua mimi ni nani. Na I do try very much. Okay, hata kama okay, to me nisiwahi kosea mtu. Imagine sasa. Okay, kwa ministry, wakati nimekuja kwa ministry nimeona mambo mingi. Surely nimepatana na tumambo na mambo. Lakini sasa hiyo imenifundisha mambo mingi kuhusu ministry, kuhusu watu. Juu sasa kanisa inakuja watu, si wanyama. Lakini watu wanapokuja ni watu wa aina gani? Ni watu wa aina mingi. Kuna magugu na kuna ngano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuwa una lengo, you have a vision, you have a focus, hakuna kitu itakudisrupt kutoka the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna jambo litakufanya usikie ni kama umekwasika. Okay, nimeishi maisha mingi nikiwa napigiwa simu, si tumetoka service, saa hiyo niko kwa nyumba. Hey, hi Baba Mwangi, hey, umenionea kofia ya mtoto na soksi moja imeanguka hapo hapo kwa church. Ulini sasa. Okay, unajua I'm not there to nijibu vibaya, sawa? Okay, mimi ni mwanaume na yule mtu ananiuliza socks ya mtoto ni mama. Okay. Namwambia by the way niliona socks lakini nilizichukua nikaziweka mahali pazuri. Oh, sawa, nitakuja kuzichukia, nitachukua next time. Sawa sawa. Nimepatana na watu nikisafu tukiwa kutoka huko Jamhuri, hata nimepatana na wachungaji. Naambiwa sasa, wewe kwani unalipagwa pesa ngapi ndio utumikie Mungu hivi? Si unaonangi unajichokesha? Si uachane na hii kazi, kwani unalipagwa pesa ngapi? Sasa imagine a servant of God. Sasa mimi kwangu naona sasa yeye, unajua kuna vile Mungu anaweza kupatia a revelation of who you are and where you are heading to. Eh? Unapata vile yeye vile anaongea na vile wewe unaamini ni vitu mbili tofauti. Kuna ile inaenda hivi na hivi, ni vitu mbili haziwezi patana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni mwaminifu. We have been there, we have been serving. Hizi vyombo nilikuwa nakatazwa ni kuzibeba. Kuna wakati si mnaonaga hata hiyo generator iko hapa, nilikuwa nainua peke yangu naweka kwa bega.
MK. Bega hizi vitu vyombo, Steve, you are my witness. Vyombo nilikuwa naleta na pick up kutoka town. Amadi yako pale, Masi. Ulikuwa hizi vyombo zote naweka kwa pick up. Huku mbele hakukuwaga na hii nichi ya nini ya gypsum. Kuna kitambaa ilikuwa inafugagwa kutoka huko hadi huko na ni Jamhuri. Na hiyo kitambaa kufunga na ni mahali hakuna mishumari, it was a lot of work. I never complained. I was never paid. Ni kazi nilikuwa nafanya ya Mungu. Sawa sawa. Lakini kupitia hiyo Mungu hakunipumzisha. Hakunipumzisha. Saa hii nabebaga vyombo. Ate kutoka town nilete Hillside. Si hiyo mzigo ali by the way hata okay, hiyo mzigo mimi aliniondolea. Sawa sawa. Na ninajisikiaga nilipumzishwa na Mungu kazi fulani kubwa sana. Lakini hiyo kupumzishwa niliyopumzishwa si kusikiliza sauti ya watu walikuwa wanaongea kama dunia. Bwana Yesu asifiwe. Do not be conformed. Faith tulikuwa na wewe huko. You are my witness. Tukiosha huko Jamhuri nilikuwa mchele imewalie wamemwaga mchele, kumejaa mchele. Tumeenda dining hall. By the way, unaona bishop tumewaipu na yeye chini maji ya bosho ya watoto wa chakula, hata ilikuwa inanuka kuganda, inakuwa imeroti, tunaosha. Na kuna mama alikuja, alikuwa daktari, kakuja akaniambia, na hii maji unapiga dasta hivi mikono, si utagojeka mikono? Kwangu nikajua sasa yeye ni clinical officer. Sasa kwa moyo wangu nikasema kama Mungu anajua ni kazi yake nafanya, mikono yangu haiwezi kugojeka. Na nikaendelea na kazi. Lakini mwenye kusema hiyo kitu, in fact hata nilimweka okay, mahali nilisimama tu nilikuwa tu na muangalia tu na mtazama huyu mtu mwelekeo wake ni wapi. Saa hii ni mtu ambaye hata hasikiki mahali yuko. Kuna mtu mwingine nikibeba na hizi vitu, hizi vyombo, nikakuwa na mchanga, fumbi, unajua nilikuwa nabeba mpaka hizi viti kutoka kwa store ya shule, viti 250. Na ni ile plastiki gumugumu ile ya kitambo, Kenpole ile ya kitambo. Nilikuwa nabeba viti tano, huwezi beba 10 zaidi. 5 inakuwa ni mzigo. Sasa nikakuwa na fubi. Sasa mama mwingine akakuja na wewe kijana, kwani unaga shati ingine wewe? Yani kwa nini unakaga mchafu hivyo? Saa hiyo nimetoa vitu town, nimekuja nimepaka viti, nimeosha, yani kutoka saa 11 kukaa chini ni saa 5 ya mchana, kukaa vile unaweza kaa ati kupumzika. Nimeseti hizo, nimechukua mafuta kuendea petroli, ni make sure kila kitu iko sawa. Chiarede ukiona akibarikiwa. Chiarede alikuwa anapiga tumandazi na kachai na thamos. Kuna watu special alikuwa analetea, nikiwa mmoja wao. Aniwekea na kula. Sasa yule mama akakuja akakomenti akaniuliza, sasa wewe unaga hiyo shati? Nikamuuliza sasa, okay, hata mimi sioni uchafu yeyote. Mimi naona tu utukufu wa Mungu. Na kama unataka kujua hiyo uchafu inatokaga wapi, kuja next Sunday, kuja mapema, nitakuonyesha. Okay, akaniambia tu na tumaliko tu, okay. Sasa nilikuwa nafikiria next Sunday anaweza nikujia labda hata na kashati. Kashati kampya. Lakini sasa hiyo haikuonekana. Lakini okay, downfall ilipoanzia hapo, kwa maisha yake. Hata sijui labda vile waliambiana na Mungu baadaye. Kwa hivyo ni vizuri kukuwa na focus, kuwa na lengo ambalo linaambatana na kusudi la Mungu, na kutosikiliza matamshi ambayo itakufanya ukue conformed to the world, but ukuwe mtu ambaye anasikia maneno mazuri inakutransform na kufikiria kufanywa upya mawazo yako. Pia okay, nia zenu mupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Juu kuna hiyo ya mwisho kukamilika kupitia, unaona sasa ni sequence. Kuna kutofanywa, kuto msifuate, kutofuata, mugeuzwe, kufanywa upya nia zenu, ndio mkuja kupata kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. It is a sequence ya hiyo. Kuna mambo okay, ukisoma tu vizuri na Mungu asaidie tu muelewe tu vizuri, kuna hiyo sequence. Hiyo verse imebeba life yetu, na tukijua kushika hiyo verse vile iko na uzito, maisha yetu haita remain the same again kuanzia siku ya leo, sababu I know it is a perfect will of God to know something about that verse. Kuna maombi unaweza fanya, Mungu akusaidie ikiwa ni ya ujinga, na Mungu akusaidie kufaulu na ufaulu. Lakini utakapofaulu katika hiyo ujinga yako na vile Mungu alikusaidia hapo, unajua na kutazama tu ukiwa hapo sasa utaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Nashukuru Mungu. Mmebarikiwa. Wow. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nawaomba tu msimame kwa miguu yenu. Ninajua kila mtu amehudumiwa kivyake kupitia hiyo neno. Tunaweza chukua tu dakika kidogo tu kidogo tu, uambie Mungu jambo kuhusu vile umeelewa hiyo neno na vile unataka Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes, tunaweza omba. Baba, katika jina la Yesu, ni asante mfalme Mungu wetu, ni asante Jehova Mungu mkuu kwa uaminifu wako mfalme wa ajabu. Maana unasema ya kwamba Jehova Mungu wetu wa mbinguni, kila wakati Bwana tukujapo Bwana Mungu wetu wa mbinguni katika mbele zako mfalme, kamwe hatutapata kubaki bure, wala Jehova Mungu wetu wa mbinguni kusimama mahala pamoja Bwana pasipo kubadilishwa, pasipo Jehova Mungu wetu wa mbinguni kuinuliwa. Jehova, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, maana unatudhamini kiwango ya kwamba umetuita kuwa wana wako Bwana, umetuita kuwa taifa lako teule, umetuita kuwa makuhani Jehova Mungu wetu wa mbinguni, umetuita kuwa Jehova Mungu wetu wa mbinguni wafalme katika ufalme wako Bwana Mungu wetu wa mbinguni ulio ni mtakatifu. Jehova, kupitia damu kuu ya mwana kondoo tumefanyika wenye haki mbele zako, na ni kusudi na mapenzi yako mfalme wa ajabu kuona ya kwamba mapenzi yako ni ya kutimia katika maishani mwetu Bwana kila wakati. Na ninakushukuru maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu, Na ambaye Jehova Mungu wetu wa mbinguni umetuahidia mambo makuu ya kutuinua katika viwango ambazo hatujawahi kuelewa wala kusielewa wala kuziona. Kwa uaminifu wako Mfalme wa ajabu, wewe ni Mungu unayefuatilia neno lako na kuhakikisha ya kwamba lapata kutimiza kusudi na mapenzi yako Mfalme wa ajabu. Jambo moja Bwana ninakuomba Jehova Mungu wetu ni ya kwamba ukapate Bwana Mungu wetu wa mbinguni kutujenga upya katika mioyoni mwetu Bwana, kuambatana na neno lako Bwana asubuhi ya leo Jehova Mungu wetu wa mbinguni. Na ndiposa Jehova tuwe walio Jehova ni watendaji wa neno lako Bwana Mungu wetu wa mbinguni, kuambatana na mapenzi yako. Tusije Bwana tukawa walio ni wakutekwa nyara na ulimwengu. Tusije Jehova Mungu wetu wa mbinguni tukawa Bwana walio ni wakutenda na kunena kuambatana na jinsi ulimwengu ulivyo, bali Jehova Mungu wetu wa mbinguni tukapate kuwa walio ni wakubadilishwa katika mawazo yetu Jehova Mungu wetu wa mbinguni, na kuthibitisha uzuri wako Mfalme wa ajabu na hatima ambayo iliyo ni ya mwelekeo wa kusudi na mapenzi yako katika maishani mwetu Jehova. Usifiwe Jehova Mungu wetu wa mbinguni, uabudiwe milele na daima, kwa kuwa hakuna mwingine Jehova aliye kama wewe. Asante Jehova, asante Mungu wetu, kwa kuwa wewe ni Mungu uliye ni mwaminifu. Katika jina la Yesu ninaomba nikishukuru hata na kuamini. Amen. Na ibada haiwezi kuwa imekamilika pasipo na kujitolea. Na hii matoleo unasikiaga Bishop akisema, ndio naambia kusafu. Kusafu it is within the heart, sio vile watu wanafanya ama wanakuambia ufanye. It is from within your heart. Kuna wakati Bishop anasemanga tulikuwa na mchango. Kuna wakati nilitoa pesa fulani, na saa hiyo wakati nilikuwa naambiwa niko na kafupi. Kuna watu waliniita kando wakaniambia, si ufikirie familia yako kwanza bwana, hiyo pesa Okay, watu wa ulimwengu, watu wa dunia. Lakini focus yangu iliwashida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, okay, kujitolea kwa Mungu ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya kubarikiwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua ya kwamba